Kitabu cha Yohana sura ya 3 mstari wa 16 anasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye wa pekee, ili kila amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Mungu tayari alikuwa ana uzima wa milele, alikuwa nao, na huyu mwanadamu alikuwa hana uzima wa milele, alikuwa ameshaupoteza pale Eden. Na sasa atamrudishieje yule uzima wa milele? Mungu akaona njia pekee ya kuweza kurudisha uzima wa milele ni yeye kutoa uzima wa milele ambao ile sadaka aliyoitoa Mungu ikakuunganisha wewe na uzima wake wa milele, ukapokea uzima wa milele. Kwa uzima wa milele umekuja ndani yako kwa sababu yeye alitoa ili kukuunganisha wewe na uzima wa milele. Sasa Biblia inasema pesa na dhahabu na vitu vyote ni vya Mungu, utajiri wote ni wa Mungu. Manake sisi tunapoleta tunajiunganisha na ule utajiri wa nani? Wa Mungu, unakuwa sehemu yetu, kama yeye alivyojiunganisha na sisi kwa uzima wake wa milele aliyoutoa, kwa uzima aliyoutoa, uhai wake aliyoutoa, tukapokea uzima wa milele. Kwa vile vile na sisi tunapoleta vitu madhabahuni pake tunajiunganisha na utajiri wake, tunajiunganisha na nguvu zake, tunajiunganisha na neema yake. Ndio maana yeye alianza kwa kufanya nini? Kwa kutoa. Nitaomba tusome kitabu cha Malaki sura ya 3 mstari wa 8. Siku za baba zenu mmegeuka upande, mkayaacha maagizo yangu, wala hamkuyashika. Nirudieni mimi, nami nitawarudia ninyi, asema Bwana wa majeshi. Lakini ninyi mwasema, turudi kwa namna gani? Msimwibie Mungu. Je, mwanadamu atamwibia Mungu? Je, mwanadamu atamwibia Mungu? Lakini ninyi mnaniibia mimi. Lakini ninyi mwasema, tumekuibia kwa namna gani? Mmeniibia zaka na dhabihu. Mmeniibia zaka na dhabihu. Na tunapozungumzia dhabihu ni tofauti na sadaka hii tunayoitoa. Unaweza ukakuta ndani ya kanisa dhabihu hakuna mtu anayetoa mpaka asimame, labda lije neno hapa lihubiriwe kwamba jamani, natakiwa kujidhabihu. Lakini dhabihu inatakiwa yawe ni maisha ya mtu. Ndio maana Mungu anasema nirudieni. Maana mtu anaposema nirudie, maana yake umeondoka katika utaratibu wake. Tumeacha utaratibu wake, tumeishi maisha kama wanadamu. Na ndio maana mwanadamu akilia na sisi tunalia, mwanadamu akilalamika na sisi tunalalamika. Lakini Mungu anasema nirudieni mimi. Je, mwanadamu aweza kumwibia Mungu? Na anasema mnasema tumekuibia kwa namna gani? Anasema mmeniibia zaka na dhabihu. Tunaweza tukasema zaka tunatoa, lakini watu kwenye dhabihu ni mpaka lije neno la msisimko. Wangapi walishapanga tu kwamba wiki hii nataka nijidhabihu, yaani nitoe sadaka, nitoe dhabihu kwa Mungu. Dhabihu ni kitu, ni sadaka ambayo sio ya kawaida, ni kitu ambacho nakipeleka kwa Mungu kisicho cha kawaida mbele za Mungu, kinachogusa moyo wako. Na ndio maana Mungu alitoa dhabihu ambayo ilikuwa ni Yesu Kristo mwanawe wa pekee. Alitoa uhai wake ili sisi tuweze kuunganishwa na uzima wa milele. Aliamua kumtoa Yesu Kristo ambaye ana uzima wa milele, akamtoa kwetu, akawa sadaka, akawa dhabihu. Na ile dhabihu ikasababisha uzima wa milele kwenye maisha yetu. Kwa vile vile na wewe unapojidhabihu kwa Mungu unasababisha yale ambayo ni ya Mungu, utajiri ambao ni wa Mungu, nguvu ambazo ni za Mungu, usalama ambao ni wa Mungu uje katika maisha yako, uanze kutembea katika maisha yako. Neema ile ya Mungu ya kufanya vitu kiurahisi, kufanya vitu viende mahali wanaposhindwa wengine, kwa sababu umejidhabihu, unakuwa umejiunganisha na hiyo nguvu, umejiunganisha na uwezo wa kiungu wa kufanya mambo kiuraini. Tunaposema Mungu, manake yeye hakuna kitu anachoshindwa. Lolote analolianza lazima alimalize. Hakuna kitu anashindwa. Hata kumwokoa mwanadamu angeamua tu kumwokoa kwamba kuanzia leo shetani hauna mamlaka kwa hawa watu. Lakini Biblia Awe na uzima wa milele. Kwa akatoa ule uzima ili wewe upokee uzima wa milele. Kwa kutoa kumeanza na yeye. Akajiunganisha na mtu ambaye ana mauti, akajiunganisha naye akafa, lakini akasababisha uzima wa milele. Ndio maana tunasema dhabihu ni tofauti na sadaka ya kawaida. Ni sadaka ambayo inagusa maisha yako na inakufanya sasa utembee katika ile neema nani ya Mungu, na pia ni sehemu ya kuonyesha kwamba tunampenda Mungu. Mtu unayempenda unamfanyia vitu vizuri, unajisikia kumpa, unajisikia kuona aonekane vizuri. Amen. Na sisi kwa sababu pendo la Mungu liko ndani yetu, Mungu anasema nirudieni mimi, msiniibie. Ndio kweli mnaweza mkasema tunatoa zaka, lakini je, dhabihu mnatoa? Tunatoa dhabihu kwa Mungu? Au mpaka michango itangazwe ndio mtu anasema ngoja nijidhabihu kwa kiasi fulani? Lakini kumbe anatakiwa yawe ni maisha yako binafsi. Leo tunasikia huyu anasema natoa dhabihu, huyu anasema namtolea Mungu dhabihu, huyu anatoa. Jumapili unakuta watu kama 10 wangapi, wote wanasema tumekuja tunamtolea Mungu dhabihu, nje ya sadaka za kawaida. Na kanisa lazima litakuwa na nguvu ya kiuchumi, watu watatawala huko watakakoenda, kwa sababu hawa wenzetu tunaowaona huko nje wanapeleka dhabihu kwa mashetani, wanapeleka dhabihu kwenye madhabahu, na madhabahu zao zinakuwa na nguvu, wanaanza kutawala kwenye biashara, wanaanza kutawala kwenye kila eneo. Kwa hii madhabahu iko mahali hapa ambayo ni Ephraim, inahitaji dhabihu yako wewe ili uweze kujiunganisha na nguvu iliyopo mahali hapa. Utakapotoka kwenda huko uende ukatawale. Wewe unaleta dhabihu, ile dhabihu inakuunganisha na nguvu ya madhabahu iliyopo mahali hapa. Maanake kile madhabahu itakachosema kitaenda kutenda kazi huko unakokwenda. Kila mahali unapokwenda ile madhabahu itakuwa inafanya nini? Dhabihu uliyoipeleka pale madhabahuni itaendelea kusema, itaendelea kufanya mambo yawe mepesi kwako. Amen. Kwa tujenge utaratibu wa namna hiyo. Unapoandaa sadaka yako, unapojua kwamba kuna Jumapili au madamu unaishi, weka utaratibu wa kujitoa dhabihu kwa Mungu. Amen. Basi Mungu atubariki.